Karibu katika tetesi za usajili za klabu ya Young Africans, na hapa nitakujuza mambo mengi yanayohusu klabu ya Yanga, ambapo pia na taarifa mbalimbali nitaendelea kukujuza. Ambapo tuanze na taarifa kuhusiana na Joseph Guede, ambapo mshambuliaji Joseph Guede raia wa Ivory Coast yupo mbioni kukamilisha usajili wake ndani ya Yanga kwa mkataba wa mwaka mwingine mmoja. Mazungumzo ya mkataba mpya yanaendelea vizuri na muda wote kuanzia Ijumaa wiki ijayo hii Guede atasaini mkataba mpya. Joseph Guede ambaye alisaini mkataba wa miezi 6 akijiunga na Yanga dirisha dogo, uongozi wa Yanga umeridhika naye kumbakisha kwa mwaka mmoja. Lakini kwa upande wake alikuwa akidai kwamba inabidi pesa iweze kuongezwa kama klabu ya Yanga watahitaji waweze kuendelea naye, basi inabidi waweze kuongeza pesa hizo. Kwa upande wa issue ya Aziz Ki bado mambo ni moto, ambapo klabu ya Pyramids imeongeza pesa na sasa imeongeza dola 500,000, ambapo hapo awali ilituma ofa ya dola 300,000, lakini kwa sasa wameongeza ofa hadi dola 500,000. Yaani hawa ndio unaweza kusema ni kinara kwa kuweza kinyang'anyiro cha kuweza kuinasa saini ya Aziz Ki. Kwa upande wa Yanga bado hatujajua kama wataweza kufika dau hilo, ambapo tayari wameshakwisha kulianzisha hawa klabu ya Pyramids, ambapo wana nia dhahiri kabisa kuweza kumuoa mwamba huyo. Pia tetesi zingine ni kuhusiana na Jonas Mkude ambaye kwa sasa inasadikika kuwa ameongeza mkataba na ameshasaini tayari kuongeza mkataba wa mwaka mwingine mmoja, na muda wote wanaweza wakatangazwa kwamba ni mmoja kati ya wachezaji pia walioongeza mkataba. Pia klabu ya Young Africans kama unavyojua tayari wameshakwisha kumuongezea mkataba kocha wao Gamondi, na hivi sasa mambo yameshakuwa safi safi, na kwa sasa Gamondi yupo mbioni kabisa kuelekea nyumbani kwanza kuiona familia. Pia tetesi pia zinaweza kuwa klabu ya Yanga ipo mbioni kwenye mazungumzo kuweza kumsajili kiungo wa Azam Adolf Mtasigwa ambaye ni mchezaji ambaye wa klabu ya Azam FC ipo mbioni kabisa kuweza kutafuta namna gani ambavyo wanaweza wakamsajili kusudi ajiunge huko Jangwani aweze kutimkia huko Jangwani. Basi kwa mambo mengine yote nitaendelea kujuza, lakini ni kwamba klabu ya Young Africans pia ipo mbioni kabisa kuweza kutafuta namna gani ambavyo inaweza kukamilisha usajili wa kuweza kumsajili mchezaji anayefahamika kama hapa kuna mchezaji tofauti hapa. Na sasa kwanza tuanze na taarifa ya Mkude, ambapo kiungo wa klabu ya Yanga Jonas Mkude amesaini mkataba pia wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa msimu ujao. Hizo ndizo taarifa kuhusiana na Jonas Mkude. Yapo hivyo. Lakini pia klabu ya Yanga inasadikika kuwa imekamilisha usajili wa kumsajili Prince Dube kwa mkataba wa miaka 2, kilichobaki ni utambulisho. Kwa hivyo kwa sasa pia klabu ya Young Africans ipo mbioni kabisa kuweza kumkamilisha usajili wa Prince Dube kuweza kutua ndani ya klabu ya Young Africans. Basi hizi ndizo tetesi ambazo kwa siku ya leo nimeona niweze kujuza, na mimi naitwa Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.